Na kwingineko, baada ya vijana wa jinsia ama kizazi cha Gen Z kushinikiza serikali kuu kutupilia mbali mswada tata wa fedha wa mwaka 2024/2025 na kupelekea Rais Ruto kutotia sahihi na hatimaye kuwafuta kazi mawaziri wake wote. Sasa vijana hao wamegeukia serikali za kaunti. Vijana wa jinsia ya Gen Z mjini Kakamega mapema leo wamezua wasiwasi na taharuki wakimtaka gavana wa kaunti hiyo Fernandez Barasa na baraza lake la mawaziri kung'atuka afisini kwa utepetevu. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wa Runinga Magharibi ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Baada ya vijana hao kushinikiza serikali kuu kutupilia mbali mswada wa kifedha ulioleta utata na hata kupelekea kuachishwa kazi kwa mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto, sasa vijana hao wamegeukia serikali za kaunti. Baadhi ya masuala tata ambayo vijana hao wa Gen Z wa kaunti ya Kakamega wanataka kushughulikiwa ni gavana achishe kazi mawaziri wake ambao wameonekana kuzembea kuboresha huduma za afya pamoja na kubuni ajira kwa vijana na pia kuwalipa wanakandarasi ambao wanadai serikali ya kaunti mamilioni ya pesa.
We asked the patients kwa wards shida zenye wanapitia, walisema hakuna madawa, madawa wananunua. Government yuko, governor yuko, mbona asishughulike kuwashughulikia? Mbona asiende kuwatetea, kuwashughulikia chenye wanafaa kupewa?
Mambo ya kuingia Kakamega Barasa na unaanza kuenda kwa matanga, sijui kanisa, toka kwa makanisa. Kanisa wachie Mungu na pasta watatuombea. Barasa, rudi ground, angalia Kakamega General Hospital.
Hakuna madawa katika hospitali za Kakamega County. Pesa inatolewa na County Assembly, lakini ukienda huko wamama wanakufa, watu wakizaa wanakufa, hakuna damu kule kwa general, na wanasema wanataka waandamane kwa sababu wanataka governor abadilishe ile management ambayo inahusikana na mahospitali zetu hapa Kakamega.
Hatuibii mtu, hatupigi mtu, hatuvunji duka ya mtu. Tumezika wamama walikuwa wanafanya biashara zao, tumezika vijana. Gen Z hatutaki kusikia Gen Z anauliwa. Maaskari tafadhalini, wewe tafuta sura mpya yenye sio Gen Z, malizana nayo, wachana na Gen Z.
Licha ya hayo, ulinzi mkali umewekwa katika makao makuu ya serikali hii ya kaunti ya Kakamega, ambapo afisi za gavana zimeonekana kuwekwa vijana ambao wamekodiwa ili kuweza kulinda na kukabiliana na yeyote atakayeharibu.
Kwa hivyo sisi tumesema kwamba sisi kazi yetu tunaenda kulinda biashara yetu. Ule mtu ambaye ana demonstrate tunampatia 100% support. Mahali penye wanaenda tutakuwa nao. Wakireject pia sisi tuna reject. Lakini ole wao wale ambao wamekuja Kakamega wanataka kuingia kwa maduka ya mama zetu, waingie kwa chemist za watu wetu, waende sokoni wapore, waende kwa maduka wavunje. Hao we want to tell them they have no space in Kakamega.
Na kitu tunasema ni moja kwamba wanasiasa wameingilia hizi vitu, wale wanataka ugavana, wale wanataka MCA. Hata mmesikia MCA ameongea hapa. MCA vitu anaongea hizi ni za kupeleka kule kwa bunge yao kule, kwenda ku table kule. So mimi nasema kwamba kama Toto Kakamega, mimi ni mfanyabiashara hapa, mimi ni investor hapa. Hatutakubalia watu kutoka nje kuja kuharibu mali ya Kakamega.
Wakizungumza kabla ya patashika pamoja na furugu, viongozi wa wafanyabiashara mjini Kakamega wakiongozwa na Cleophas Shimanyula waliwataka waandamanaji kushiriki maandamano ya amani bila kuvamia biashara yao, wakidai kuwa kamwe hawatawavumilia. Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.